Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Na tunasoma kitabu hichi cha funga ambacho kinaitwa Mudhakiratu fi Ahkami Siyam
Kama kuna nini una notes.
cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Wassabi. Kwa hiyo muwe makini ili kupata faida katika kitabu hichi. Kwa kuwa mnasikiliza, lakini kila mmoja atafaidika inshallah. Naam, sema alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Sifa zote njema ni za Allah, Mola wa viumbe wote. Wal aqibatu lil muttaqin, na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Mtu ambaye atakajipamba na sifa hii ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo atapata mwisho mwema, atakufa katika mazingira mazuri, hatakufa katika kifo ambacho mwisho wake ni mbaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watu wajitahidi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kifo kiwakute katika mazingira haya mazuri. Wala udwana illa ala dhalimin, wala kuna uadui isipokuwa kwa watu madhalim. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan, na sala na salam zilizokamilika ala nabiyina Muhammad, ziwe juu ya nabii wetu Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, na juu ya ali zake na masahaba wake wote. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, anashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lahu, hali ya kuwa ni peke yake wala hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, anashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Balagha risala, amefikisha ujumbe. Wa adda al-amana, na amekamilisha uaminifu au amana, ameitekeleza. Wa nasaha al-umma, na amenasihi, ameunasihi umma huu. Wajahada fillahi haqa jihadi, na amepambana kwa ajili ya Allah ukweli wa kupambana, hata atahu al-yaqin, mpaka kilipomjia yeye kifo, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Fasalawatullahi wa taslimatuhu alayhi, sala za Allah na salamu zake ziwe juu yake, wa ala alihi, na juu ya ali wake, wa ashabihi, na masahaba zake, wa atba'ihi ila yaumiddin, na wenye kumfuata yeye mpaka siku ya malipo. Amma ba'd, ama ya utangulizi. Amma ba'd, ama baada ya utangulizi huo, fahadhihi nubdhatun mukhtasaratun fi ahkami siyam, hizi ni nukta chache katika kuzungumzia hukumu za funga. Uqaddimuha li ikhwani almuslimin, nazitanguliza kwa ndugu zangu Waislamu. Asa Allaha an yanfa'ani wa yanfa'ahum biha, huenda Allah akaninufaisha mimi na wao kwa hizi nukta chache, fi dunia, hapa duniani, wal akhira, na akhira. Innahu samiun qaribun mujibu du'a, hakika yake yeye ni mwenye kuwa karibu, mwenye kusikia na mwenye kujibu maombi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman tasliman kathiran. Huu ni utangulizi. Kitabu chenyewe ndio tunaanza muda huu sasa. Somo la kwanza anasema arkanu siyam, arkanu siyami, nguzo za funga. Arkanu siyami, nguzo za funga. Funga ina nguzo zake kama vile ambavyo swala ina nguzo zake. Kila ibada ina nguzo zake, mpaka Uislamu wenyewe pia una nguzo zake ambazo ni tano. Kwa hiyo funga pia ina nguzo zake. Sasa ni ngapi utakiwa uzijue ukiwa kama Muislamu, na ni zipi lazima uzijue ili ufunge funga yako kwa usawasawa. Anasema Shekhe, arkanu siyami arba'atun, nguzo za funga ni nne. Arkanu siyami arba'atun, nguzo za funga ni nne.
Kwa hiyo ili mtu kufunga yake ikamilike, lazima atekeleze hizi nguzo nne za funga. Kama vile ambavyo Uislamu una nguzo ngapi? Tano. Kwa hiyo lazima usimamishe hizo nguzo tano ili uwe Muislamu, isipokuwa zile ambazo mtu atakuwa na uwezo nazo. Hivyo hivyo funga, lazima mtu akamilishe hizi nguzo nne ndio funga yake itakuwa imefanyaje? Imekamilika. Mtu atakayefunga pasi na hizi nguzo nne, basi bado huyo funga yake haijakamilika. Akasema arkanu siyami arbaatun, nguzo za funga ni nne. Hata kama utaulizwa basi utataja hivi. Nguzo ya kwanza saimun, mfungaji. Ili funga ikamilike, basi lazima kwanza apatikane nani? Mfungaji mwenye kufunga. Mfungaji ni nani? Si kila mtu mfungaji. Sasa wa huwa almuslim walmuslima. Mfungaji ni kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Hao ndio wenye kufunga. Maana yake nini? Maana yake akifunga mtu ambaye si Muislamu, kafiri, akifunga hapati thawabu kwa sababu hajakamilisha nguzo ile. Nguzo yenyewe anatakiwa yeye kwanza awe nani? Awe nani? Muislamu huyu mfungaji. Sawa? Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni saimu, mfungaji, na tumeona mfungaji yenyewe anayekusudiwa ni nani? Almuslimu walmuslimatu, Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Haya, hii nguzo ya kwanza. Kwa mtu atakayekosa nguzo hii ya kwanza, basi haitapatikana funga. Sasa funga, watu wataambia mtu funga, mfungaji yenyewe hayupo, itakuwa hamna funga hapo. Lazima apatikane nani? Mfungaji. Na si kila mtu. Mfungaji anayekusudiwa hapo awe nani? Muislamu wa kiume au Muislamu wa kike. Hiyo nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili anasema musamu minhu. Hii nguzo ya pili, eh? Nguzo ya pili musamu minhu, chenye kufungwa kutokana na hicho. Tafsiri yake musamu minhu, chenye kufungwa kutokana na hicho.
Tafsiri yake
Ndio hivyo.
mswa
Nikisherehesha ndio utaelewa. Andika hivyo hivyo. Musamun, chenye kufungwa, minhu, kutokana na hicho.
mswa
Musamun Kiarabu, achana na hicho Kiarabu, andika Kiswahili. Chenye kufungwa kutokana nacho au kutokana na hicho. Nguzo ya kwanza tumesema ni nini? Mfungaji.
mfungaji.
Nguzo ya pili ni chenye kufungwa kutokana na hicho, ambavyo ni nini? Anasema wahiyal muftiratu, navyo au nacho ni vile vyote vyenye kufunguza saumu. Wahia, nacho, almuftiratu, ni vile vyote vyenye kufunguza saumu ya mtu. Sawa. Ili ipatikane funga, inabidi ipatikane nguzo hizi. Nguzo ya kwanza apatikane mfungaji, nguzo ya pili vipatikane vile vyenye kufunguza. Lazima vipatikane kwamba huyu mtu amefunga kutokana na nini? Na vile vyote vyenye kufanyeje? Kumfunguza, kuanzia kula, kunywa na mambo mengine ambayo mtu atafungua akiyafanya. Tuko pamoja? Sasa mtu utamwambia funga, haya, kumbe vitu vyenyewe vya kufunga ili ajizuie navyo hakuna. Huyo hatafunga. Sasa atafunga nini ikiwa vitu vyenyewe vya kujizuia navyo hakuna? Kwa hiyo lazima vipatikane vile vitu ambavyo yeye ataambiwa afanyeje, ajizuie navyo ili ipatikane nini? Funga. Umeelewa? Kwa hiyo musamu minhu, chenye kufungwa kutokana na hicho, ambao ni vile vitu vyote vyenye kumfunguza nani? Mwenye kufunga. Tupo pamoja? Na hapa ndio utapata makosa ya kwamba wale baadhi ya watu ambao wanaofunga, mtu anafunga yeye anajua tu anajizuia na kula tu na kunywa, kumbe vitu vyote vya haramu. Kila jambo ambalo ni la haramu litakufanya wewe ufungue funga yako, atakiwa ujizuie navyo. Ndio maana ya funga, na ni nguzo kufanya hivyo. Usiachilie kwa sababu umefunga unaenda katika, wengine wanasema kabisa naenda kupoteza muda, naenda kufanya mambo ya upuuzi huko, muda uende ili aje kufungua. Haya ni mambo ambayo hayatakiwi. Kwa hiyo mtu baada ya kupatikana wewe mwenye kufunga, nguzo ya pili ni nini? Ni Chenye kufungwa kutokana na hicho, ambao tumesema ni kitu gani? Vile vyote vyenye kumfunguza nani? Mtu. Kila jambo ambalo linakufunguza basi lazima ujiepushe nalo. Hii ni nguzo pia. Sawa? Haya. Nguzo ya tatu anasema musamun fihi, chenye kufungwa ndani yake. Cha pili chenye kufungwa kutokana na hicho. Lakini cha tatu chenye kufungwa ndani yake. Lazima ipatikane hili. Sawa? Chenye kufungwa ndani yake. Hii ni nguzo ya tatu ya saumu. Ambayo ndio nini? Wa huwa zaman, nao ni muda. Wa huwa zaman, nao ni muda. Lazima upatikane muda. Min tulu'i alfajiri, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, as-sadiqi, ya kweli. Kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, kwa sababu alfajiri ziko mbili. Alfajiri ziko mbili, kuna alfajiri ya uongo na alfajiri ya kweli. Alfajiri ya uongo ndio ile saa 10 watu wanakula mdaku. Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa adhana zinaadhiniwa mbili. Inaadhiniwa ya kwanza na inaadhiniwa ya pili. Ya kwanza watu wanakula daku, ile inaitwa alfajiri lakini ya uongo. Na ile inakuwa bado kiza kipo, weusi ule upo. Alfajiri ya pili inakuwa ule kiza kimefanyaje? Kimeondoka, kunakuwa na weupe. Ile inaitwa alfajiri ya pili na ni alfajiri ya kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'an. Anasema kulu washrabu hatta tabayyana lakum al-khaytul aswad khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr. Kuleni na mnywe mpaka ibainike kwenu nyinyi uzi mweupe kutokana na uzi mweusi. Yani ule weusi uondoke, kiza kiondoke, kibaki ule weupe. Hapa ndo mwisho ni wa kula. Kwa hiyo musamu fihi, chenye kufungwa ndani yake. Anakusudia nini? Wa huwa zamanu, muda, min tulu'i al-fajri as-sadiqi, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli. Sawa? Ambayo ndio ile alfajiri ya pili, Ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Lazima huyu anayefunga funga yake ianzie muda huu, kuchomoza kwa jua, kuchomoza kwa alfajiri ya pili mpaka kuzama kwa nini? Kwa jua. Hii tukisema hivi wanatoka watu gani? Kwa sababu mtu tukisema kufunga apatikane mwenye kufunga na apatikane chenye kufungwa kutokana na hicho ambavyo vyote vyenye kufunguza. Mwingine anaweza akajizuia kuanzia alfajiri ile mpaka saa 7. Huyu ataambiwa amefunga. Huyu ataambiwa amefanyaje? Amefunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu musamu mfihi hayupo, ambayo ni muda. Muda lazima uzingatiwe. Lazima aanzie kuanzia kuchomoza kwa alfajiri mpaka lizame nini? Jua. Tumeelewana? Hii nguzo ya ngapi? Tatu. Hivyo hivyo mwingine akaanzia pengine saa 7. Mimi nafunga naanzia saa hizi kujizuia mpaka jioni. Huyu funga yake vipi? Mtu alianzia saa 7 ya mchana, funga yake haifai, ni batili, si ndivyo? Kwa nini ni batili? Kwa sababu hakuna nguzo ya ngapi? Ya tatu, ambayo ni muda. Yeye alitakiwa aanzie kuchomoza kwa alfajiri, adumu na funga yake hiyo mpaka lizame nini? Jua. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo ni nguzo ya tatu, musamun fihi. Na nguzo ya nne, musamun lahu, chenye kufungwa kwa ajili yake. Chenye kufungwa kwa ajili yake. Tupo pamoja? Lazima ipatikane jambo hili, chenye kufungwa kwa ajili yake. Wa huwa Allahu, naye ni nani? Allah. Lazima mtu afunge kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama hajaweka hii nia ya kufunga kwa ajili ya Allah, kama hajaweka nia hiyo, basi hii haitaitwa funga. Tofauti ya kushinda njaa na kufunga, tofauti yao ni nini? Tofauti ya kushinda njaa na kufunga ni nini? Eti nani anajua?
Nia, kama huna nia.
Ni nia, si ndivyo?
Ndio.
Akasema wa huwa Allahu, naye ni Allah, wa hadhihi hiya nia, na hilo au na hii ndiyo nia. Lazima mtu aweke nia, na kwenye mwezi wa Ramadhani atabidi Ailalishe nia yake, aiweke usiku, asubuhi tu amke na saumu. Mfano leo hii, mfano hata leo au baada ya Ramadhani kuisha hii au ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Mfano mtu ameamka asubuhi, hajala kitu chochote, si ndivyo? Hajala kitu chochote, hajanywa kitu chochote, hajafanya jambo lolote la haram mpaka ikazama nini? Ikazama jua. Lakini hana nia ya kufunga. Yeye ametafuta pengine riziki ili ale, ametafuta chakula amekosa, ametafuta maji amekosa. Haya, akamua tu basi sawa, kampiga njaa mpaka jioni. Vipi huyu ataambiwa amefunga au hajafunga?
Hajafunga,
Hajafunga. Kwa sababu gani?
ameshinda njaa, hakuwa na nia ya kufunga.
Hakuweka nia ya kufanyaje? Ya kufunga. Kwa hiyo lazima nia ifanyeje? Iwepo. Hii ni nguzo kwamba mtu nafanya haya yote, najizuia kula, najizuia kunywa na mambo yote ya haram na vyote vyenye kufunguza kwa nia ya kutekeleza ibada ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akifanya hivyo atakuwa amepata malipo ya funga na atakuwa mtu huyo anahesabika amefanyaje? Amefunga. Kwa hiyo mtu akiacha nguzo moja katika hizi nguzo nne, huyo hatahesabika kwamba amefanyaje? Amefunga. Kwa hiyo zipitieni vizuri hizi nguzo nne na kila mmoja azishike, azihifadhi, hasa sikuzishika juu juu, azihifadhi vizuri, na insha Allah kesho tutaendelea kuanzia hapo tulipoishia, na nitauliza kabla tujaendelea mbele, nitauliza kwa mtu ambaye aliyezingatia. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.